Kubwa ninawaomba Watanzania tuwe wazalendo. Mzee Mapunda asingekuwa mzalendo, asingechukua hiyo riski ya kutorosha ndege kutoka Kenya kuileta hapa. Inawezekana hatutambui hilo, na inawezekana hatukumtambua kwa miaka mingi, kwa sababu alitorosha ndege tangu enzi za baba wa taifa. Nimeona mimi niwatambulishe kwenu. Ndugu Mapunda, njoo hapa rafiki yangu. Hongera sana. Kuna la kusema kidogo? Hebu salimu. Salamu sana, salamu sana, salamu sana. Hana maneno mengi. Yeye ilikuwa ni kutundika ndege tu angani mpaka amestaafu baba wa watu. Sasa ninawaomba ATCL, huyu baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hapa. OCD yuko wapi? OCD wa eneo analokaa huyu mzee Mapunda. OCD njoo hapa, kwa sababu wasije wakamnyang'anya hizi hela njiani, ili hela hizi zikatunza. Akiamua mzee Mapunda akakae nazo nyumbani na una mke? Mke wako yuko wapi?
Yuko hapa.
Hebu mke wake aje, mke wa Mapunda. Na watani zangu hawa, unaweza ukakuta ameoa mke mdogo. Mapunda oye! Hujambo sana mama Mapunda. Aha. Kwa hiyo OCD kazitunze hizi fedha, sisizulumiwe. Kama ataamua kwenda nazo nyumbani au ataweka kwenye kituo cha polisi, huyo baba zikamsaidia. Lakini cha pili, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano pamoja na shirika la ndege, mwenyekiti yupo hapa. Haya, huyo mzee Mapunda najua mengine mtamfanizia mtakayoona nini, lakini nataka kila atakapokuwa anaingia kwenye ndege ya ATC asilipe tiketi yeye na mke wake katika maisha yake yote. Kwa hiyo shirika litakuwa linamlipia tiketi. Akiondoka kwenda Songea mnampakia bure, akiondoka kwenda Mwanza mnampakia bure. Ila na wewe mzee Mapunda usi unasafiri kila siku, angalau unaangalia angalia kidogo safari ambazo ni muhimu. Mapunda oye! Jamani, tumshangilie Mapunda kwa kazi kubwa ya uzalendo aliyoiweka kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu ambariki sana. Asante sana mzee Mapunda. Haya mama, asante.
Asante sana.
Haya, asante. Haya, nenda naye bwana, kaka naye hapa.